Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Abdi Makange amesema kuwa kwa wastani kwa siku huzaliwa watoto njiti wawili, hivyo endapo wataongezeka mashine hizo zitakuwa msaada mkubwa sana kwao, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho walikuwa wanapoteza maisha.
Kabla ya kupokea hizi za leo, hospitali tulikuwa nazo mbili. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuhesabia zinakuwa nne, na kwa wastani wa watoto hawa wanaozaliwa kwa siku ni wawili. Kwa maana kwa mwezi tunapata 60, lakini maana yake nini? Tulipokuwa na mbili, akiongezeka mmoja, maana yake mtoto anapoteza maisha.
Naibu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania Mhandisi Witonde Filipo amesema kuwa kwa mkoa wa Tanga mamlaka hiyo imejikita kusaidia kwenye eneo la afya na elimu, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kuzungumzia namna ambavyo serikali imejipanga kuboresha bandari ya Tanga.
Mwaka ambao tumemaliza wa fedha, kwa mkoa wa Tanga tulipanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 50 ili kuweza kutoa huduma mbalimbali. Mojawapo ni hizi ambazo tunazifanya leo, ambako tulibahatika kupata hizi incubator mbili zenye gharama ya bilioni 12.5 kila moja. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni milioni 25.
Tunatambua mchango wa bandari katika uchumi wetu. Ndio maana serikali ya Rais Magufuli imewekeza jitihada kubwa sana katika ukarabati wa mamlaka ya bandari. Tunafarijika kuona kwamba hata yale maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa Chongoleani ya kuanza mchakato wa kuchimba bandari yetu ya Tanga, tunafarijika kusikia kwamba imefikia hatua za mwisho za kusaini mkataba na suri tutaona meli inakuja kuanza kuchimba bandari yetu. Kwa ile dhana ya kusema bandari ya Tanga haiwezekani, bandari ya Tanga imesahaulika, watu wa Tanga tumesahaulika, watu wa kaskazini hatupendwi, inakwenda kufutika hiyo historia.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.